Sekunde 0 Mishi. Aya, tulieni.
Pwani hoye! Waswahili wanasema hayawi hayawi, kisha wanasema chanda chema. Jamani, Daktari William Samoei Ruto, kiongozi ambaye hana mbambamba, kiongozi akisema anatenda, kiongozi wa kuunganisha taifa, kiongozi ambaye ametutia nyoyo zetu. Leo natokwa na machozi. Rais, Your Excellency, nasikia kulia Your Excellency, kwa mambo ya title deeds, kwa mambo ya uskota. It has been an historical injustices ambayo imefanyika kwa watu wa Pwani. Hata juzi na jana tulipokuwa kwa handshake, tulikuwa kwa handshake, lakini hata tulipokuwa kwa handshake tukadanganywa wa Pwani, tukaambiwa tutapatiwa title deed. Tuliona title deeds. Tulikuwa na serikali za nyumba wakatengeza National Land Commission, lakini kwa sababu yule aliyekuwa juu hakuwa na nyoyo ya watu wa Pwani, hatukupata title deeds. Leo kiongozi William Ruto, kwa sababu yuko pale juu, anapenda wa Pwani na yuwatupenda sana tena sana. Title tunapata hatupati? Walisema SHA haifanyi kazi. Sasa hivi the poor and the needy people, watu wanasaidika, wanalipa pesa kidogo, wanasaidika katika mambo ya afya. Hatusemi tena kutoa tena mambo ya kuwa tunasema tunalipa pesa nyingi. Tunamuona Ali Hassan Joho, tumepewa na William Ruto. Tunamuona Mvurya, tumepewa na William Ruto. Tunamuona Kingi, tumepewa na William Ruto. Ma principal secretaries kina Fikirini, kina Abubakar, kina Dagar, kina Mwadime. Jamani, twataka nini jamani? Kwani huyu Ruto alikuwa afanye nini? Ikiwa ni maji barabara, angalia kuanzia Bamburi mpaka kwenda Malindi, jibarabara peleka nikupeleke. Angalia kule Kilifi, mabarabara makubwa makubwa, kesho kutwa watoto wanapewa maboti. Ali Hassan Joho ametengeza piers, ametengeza mambo ya blue economy, ameweza kuwatengeza fish landing site, ameleta vijana kuandikwa kazi katika ubaharia. Juzi na jana tunamuona William Samoei Ruto. Wavuvi walisema rais, hatuna masoko. Masoko yapo hayapo? Masoko yapo hayapo? Walisema tunaishi kwenye slums, tunataka nyumba za kisasa zenye mifereji ya kisasa zenye shawa. Ziko haziko? Ziko haziko? Tunataka kazi za majuu. Vijana tunataka kwenda Katari, tunataka kwenda Dubai, tunataka kwenda Amerika. Amefanya hajafanya? Tumepata wakwe hatujapata wakwe? Siku hizi kuolewa ni rahisi. Vijana wana kazi za majuu, sunti zapatikana kwa sababu ya Daktari William Samoei Ruto. Wapi tutam ya Daktari William Samoei Ruto? Sisi wa Pwani tunasema, Wamijikenda wanasema mgala karemwa achiremwa anaocha. Hatutachoka na William Samoei Ruto. Na nataka kusema taundaremwa si ukalunga Ruto, taundaremwa. Hatutachoka William Ruto, wala ni vikaragosi. Kama mtu alishindwa na watu 347 katika mabunge mawili kutushawishi abakie deputy president, hakuweza, ataweza milioni 50 ya Wakenya? Wachekesha. Mimi nataka niwape namba. Na William Daktari Samoei Ruto ni gwiji wa siasa, hachoki asubuhi, hachoki saa 6, hachoki usiku. Mimi wanamwita bosi hachoki.
Tunamwita Bosa Choki. Mchana anapanga maendeleo, usiku anapanga maendeleo. Umoja wa Kenya ndio kitu cha msingi. Hatutaki ukabila. Oh, wa pwani hamuna kura. Oh, wa pwani hamuna share. Sasa watutafutia nini sisi wa pwani? Waja tafuta nini huku pwani? Basi sisi tutagaagaa na William Samoei Ruto, the president, the better choice. Wapi nduru ya Daktari William Samoei Ruto? Tutam yake, tutam yake, tutam yake, tutam yake. Mwenye macho ambiwi tazama bwana. William ni gwiji wa siasa. Twakupenda, we love you, we cherish you. Na sisi majemedari, the brigade, the Tutam Brigade, wakiwa pale kina Amina Mnyazi, Mama Zamzam na wengine, Tutam Brigade tuko chonjo na baret zetu. Kesho kutwa utatuona, hakuna mbuzi kuruka. Na hichi chuma hapa, tandika ulale, lala State House, jiburudishe, kura ni zako, hakuna nani wala nani, wakwende Gerare.
Shika 1000 yako we mama. Mishi ni noma si noma, ni mbaya si mbaya. Mheshimiwa Hassan Omar, njoo malize bro.
Asante sana watu wa Mombasa.